Awamu hii Dudu Baya amekuja kutoboa siri nzito juu ya mateso ambayo anayapitia Zuchu. Nini sababu yake? Sababu ya Zuchu kutamani kubeba ujauzito kwa muda mrefu sana, lakini imekuwa ngumu zaidi kwa upande wake. Yote amekuja kufunguka kwamba nini ambacho kinampelekea Zuchu licha ya kutamani kwa kiasi kikubwa sana kwamba angalau angepata mtoto hata mmoja, lakini bado mambo yamekuwa magumu. Sababu ya zile mimba tano zote ambazo amembebea Diamond Platnumz kuweza kutoka, lakini pia malipo na majuto ambayo anayapitia sasa hivi Zuchu baada ya kukubali kujiunga na kile ambacho pengine hakujua kama leo hii kingekuja kumpelekea katika hatari hizi ambazo anazipitia. Sasa amefunguka pia kuhusiana na nini ambacho kilimpelekea Zuchu huko, lakini pia nani alimshawishi zaidi na malipo ya hayo yote yalikuwa wamekubaliana kwamba itakuwa ni ipi, na haya ambayo anapitia Zuchu leo hii na mengine ambayo tumekuwa tuyaoni ni yamekuwa anatokana na kipi na anawezaje kujinasua katika huu mtego ambao mpaka sasa hivi Zuchu anaupitia na umekuwa ni hatari sana kwa upande wake. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukupa hii exclusive story kutoka kwa Dudu Baya kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini muhimu zaidi mimi naomba nikukumbushe tu kwamba niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa story nyingi sana za kuhusiana na mastaa wako wote ambao wamekuwa wakikubali na trending issues zote. Kwa hiyo point ya msingi, ukicheck chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, ufanya tu kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia, ili kutokukosa video zinazofuata ama kupata updates muhimu kuhusiana na kile ambacho ulikuwa ukijui, basi tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Ufanye tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako hapo baadaye kuhusiana na kile ambacho utakuwa kukitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja ukapate kufahamu ukweli juu ya kile ambacho Zuchu sasa hivi anakipitia, shauku alionayo Zuchu ya kutamani kupata mtoto, lakini kwa nini hapati mtoto? Sio kana kwamba ana matatizo ya kizazi, lakini pia majuto ambayo sasa hivi anayapitia Zuchu kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kuzungumza Dudu Baya. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba jamaa amekuwa akifunguka mengi sana kwamba hawa mastaa ambao mnawaona wamekuwa wakipitia mambo magumu sana na mazito, lakini pia wamekuwa wakilipa wamekuwa na madeni makubwa sana ambayo malipo yake sio pesa hizi ambazo pengine wanazipata, bali wao wanalipa kwa namna ya kafara, ambapo moja ya watu ambao inasemekana wametoa kafara nyingi mpaka sasa ni Zuchu, naye pia yupo kwenye listi baada ya ikiwa kama malipo ya ule umaarufu ambao yuko nao, lakini pia pesa ambazo anazipata kupitia mziki wake na kazi zake kama kawaida, pamoja na kujulikana ambako yuko nako sasa hivi Zuchu. Sasa tunafahamu, kwanza kabisa ni kurudisha kwenye story ambayo Dudu Baya aliongelea kuhusiana na Zuchu kuweza kupotea kwa ujauzito wake zaidi ya mara tano ambao alimbebea Diamond Platnumz kwa miaka ambayo amekuwa naye kwenye mahusiano, yani tangu 2022 mwishoni mpaka 2025. Zuchu kwa mujibu wa Dudu Baya ni kwamba ujauzito umewahi kutoka kwa zaidi ya mara tano. Ujauzito wa Diamond Platnumz tu mara zote hizo umetoka, na anasema kwamba Zuchu anatamani kwa kiasi kikubwa sana apate mtoto, na ni moja ya kitu ambacho kinamkosesha amani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio hivyo tena, anatamani kuwa na mtoto, lakini kila akifikiria ni ana madeni ambayo anatakiwa kulipa. Ndio hivyo, kila akipata mimba anaishia kulipa madeni ambayo of course yalikuwa ni malipo ya kile ambacho yeye alikuwa anakitaka kwa muda mrefu. Na inasemekana kwamba mmoja watu ambao waliweza kumshawishi Zuchu kuweza kuingia huko ni mwamba mwenyewe Diamond Platnumz, na hii ni kwa mujibu wa Dudu Baya kwamba Diamond ndiye ambaye aliweza kumshawishi Zuchu akaingia kwenye hizo 18 za kupata umaarufu mapema zaidi, na ndio hivyo tena, sasa hivi amekuwa akilipa hizo gharama kupitia ujauzito ambao amekuwa akiupata, kwa maana ni masharti ambayo of course waliandikiana huko kwamba atakuwa analipa kwa namna kama hiyo hapo hivi sasa. Tumekuwa tukiona kuna wakati Zuchu anaonekana hayuko sawa, lakini pia hata matatizo ya mahusiano yake pia Dudu aliweza kudokeza kwamba hata ile migogoro ambayo tunaiona Diamond na Zuchu ni mifumo ambayo inatengenezwa na kuchezwa tu, yani ni game ambazo zinachezwa tu, lakini sio kana kwamba eti inatokea tu from nowhere, hapana, ila ilikuwa ni moja ya malipo ya yale yote ambayo pengine Zuchu ameyapata mpaka sasa hivi, umaarufu alionao pamoja na pesa alizonazo. Lakini pia akaja kugusia swala la kwamba Zuchu anajutia sana kwa kiasi kikubwa, yaani kiufupi anatamani angeishi maisha ya kawaida hata mtu wa kawaida, na amesema kwamba anapambana sana kuhakikisha kwamba anatafuta namna ya kujinasua kwenye huu mnyororo, lakini shida inapokuja ni kwamba anasema kama Zuchu siku moja akiamua kuondoka Wasafi, ambapo sasa ni kama vile mnyororo wake umefungwa pale, basi ajiandae kupoteza umaarufu, lakini pia ajiandae kupoteza kila kitu na kuonekana mtu wa kawaida kabisa. Yaani kiufupi mashabiki watamsahau katika namna ambayo itawashangaza watu wengi zaidi, na mpaka itakavyokuja kuwa kama vile ambavyo Ni huenda yani Zuchu hajawahi kuwepo kwenye mziki, watu watakavyokuwa wanamchukulia hivyo, na hii ni kama akiamua tu kuchukua maamuzi ya kwamba aweze kukimbia Wasafi kwa sababu ya kujinasua kwenye huo mzizi. Lakini pia Dudu anasema kwamba kwa ajili ya Zuchu kuweza kuzaa, yani aweze kubeba ujauzito mpaka kuzaa, basi akubali kutoka WCB na akubali kushuka kimziki kwa kiasi kikubwa. Hapo atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kubeba ujauzito na kuweza kuzaa. Sasa hiki ndicho ambacho ameweza kukizungumza Dudu Baya kuhusiana na mazito ambayo anapitia Zuchu pale WCB, lakini pia majuto ambayo anayapata sasa hivi kutokana na kukubali kuingia kwenye imani za kishirikina ambazo of course zimemfikisha hapo. Comment yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.